Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, naomba mwongozo wako kwa kuwa leo tunajadili taarifa za kamati na tutajadili pia taarifa ya Wizara ya Afya, na kwa kuwa ziko sheria zinazoweza kumruhusu mtu kuitwa mgonjwa, lakini tunaona Mheshimiwa Tundu Lissu anazunguka kwenye nchi mbalimbali, lakini huku anasomeka kama mgonjwa. Sasa Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba mwongozo wako, ni lini bunge litasitisha mshahara wake kwa kuwa ameshapona, anazurura na bunge linaendelea na yeye hayupo, na mnaendelea kumlipa mshahara na anazunguka nchi, anatukana bunge, anatukana viongozi. Nilikuwa naomba mwongozo wako Mheshimiwa Spika.
Kuhusu Mheshimiwa Msukuma, ni kweli jambo hili la ndugu yetu, rafiki yetu, mbunge mwenzetu Tundu Antipas Lissu linahitaji kuangaliwa kipekee, kwa maana ya kwamba mbunge hayupo jimboni kwake, hayuko hapa bungeni tunapofanya kazi, hayupo hospitalini, hayupo Tanzania, na taarifa zake spika hana kabisa, wala hajishughulishi hata kumwandikia spika kumwambia niko mahali fulani au nafanya hivi, na kama ni mgonjwa hakuna taarifa yoyote ya daktari, halafu unaendelea kumlipa malipo mbalimbali. Nadhani hoja yako ina msingi kwamba iko haja ya kusimamisha malipo ya aina yoyote yule mpaka hapo ambapo tutapata taarifa rasmi za yuko wapi na anafanya nini. Vinginevyo ni audit query tu, kwa sababu hatuna reference na tulikuwa tunajua yuko hospitali, sasa tunamuona yuko duniani. Kwa maneno ya Mheshimiwa Msukuma, anazurura. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa Msukuma, yale yaliyo ndani ya uwezo wangu nitayafanya.